Ombeni Mbilinyi ni mwenyekiti wa kijiji cha Ukumbi. Anasema kuwa kulikuwa na ugomvi toka majira ya saa 12 jioni baina ya watu hao wawili na majirani wakaamulia, na kisha mke wake akaenda katika klabu ya pombe na kurudi majira ya saa 4 usiku na ugomvi ukaendelea.
Inaonekana kulikuwa na ugomvi wa toka saa 12 kasoro za jioni kati ya mume na mke. Basi jirani alivyopita hapa alikuta ugomvi, mke ameshika lungu. Baada ya kuwa ameshika lile lungu la mwanzi, basi aliamulia ule ugomvi, na baada ya kuamulia ule ugomvi, basi ugomvi ule kwa pale ukaonekana umeisha. Ila kwa maelezo ya majirani, mke alisema kwanza, wewe leo hii mimi na wewe tutaonana. Aliondoka hapo mke, inaonekana alienda mazingira ya kilabuni. Baada ya kwenda mazingira ya kilabuni, inaonekana alirudi kwa haraka haraka, ugomvi ule uliendelea na yule mmeo na kumgonga na hicho kilungu, kwa sababu kimekutwa na mazungumzo ya watoto kwamba kweli baba aligongwa na lungu na mama Kichwani ndio.
kichwani. Mariam Kaduma ni mtendaji wa kijiji cha Ukumbi, anasema alipokea taarifa majira ya saa 9 usiku na kuamua kwenda eneo la tukio.
Kufika kwa awali ya kwanza sehemu ya tukio, niligundua kama marehemu hajafa kwa kifo cha ambacho yani ni cha kawaida, kwa sababu kwanza kabisa watu waliokuwepo wanalia hapa walikuwa wanalia huku wakisema bora ungevunja mguu, ungevunja mkono, tungeweza kuuguza. Lakini sasa yale mazingira yakanifanya mimi nimchukue yule mama nikamweka chini ya ulinzi. Baada ya hapo kusubiri utaratibu wa maaskari polisi wafike hapo kwa ajili ya uchunguzi wa mwili.
Hata hivyo, mbunge wa jimbo la Kilolo Justin Nyamoga alifika eneo la tukio. Anasema kuwa kifo cha kiongozi huyo ni pigo katika Chama cha Mapinduzi.
Kwa maana yake pia alikuwa ni mwana CCM, lakini mtu kwa kuwa balozi maana yake alikuwa ni kiongozi kwenye eneo hili. Kwa kumpoteza kiongozi mwenzetu kwetu sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini kama viongozi ni pigo kwetu. Na sisi mnajua, sisi viongozi tunategemeana. Mwenyekiti wa kitongoji anamtegemea balozi, halafu na hata diwani anamtegemea pia balozi, hata mbunge mwenyewe uongozi unaanzia kwa balozi. Kwa kumpoteza kiongozi kama huyu si kiongozi mdogo.
Ukatili wa kijinsia umekuwa ukifanyika kwa wanaume kuwafanyia ukatili wanawake, lakini kwa wilaya ya Kilolo baadhi ya wanawake wamekuwa wakiwafanyia ukatili wanaume na wanaume kushindwa kutoa taarifa kutokana na kile kinachoonekana kuwa ni aibu. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam News, Iringa.
Azam TV, burudani kwa wote.